Wakina mama wengi wamekimbia. Nitaanza kuzungumza kuanzia kesho, nikuonyeshe jinsi kanisa lilivyotekwa. Tumeona pale, tumeona watu mbalimbali, wengine wanakimbia kwenda kufanya ibada za kukanyaga mafuta, wengine wanaambiwa kwamba ukikanyaga mafuta utapokea muujiza wako, wengine wanaambiwa ukichukua chumvi hii utapokea muujiza wako. Lakini nataka nikwambie, Yesu alisema katika nyakati hizo ya kwamba Yesu akaonyesha ishara ya kwamba manabii wengi watafanya ishara, lakini hazitatoka kwa Bwana, zitatoka kwa shetani. Shetani amewakabidhi mafuta upako. Wakina mama wamekwenda, wakina baba wamekwenda, wameacha imani za kweli, wameenda kutekwa kwenye maji ya baraka. Nitakusimulia kesho vizuri, nikuonyeshe chimbuko lake, nikuonyeshe watu wametekwa, watu wana miungu, watu wametekwa kwa sababu Yesu alizitabiri. Sikiza nikwambie, huenda mahala hapa wewe mwenyewe hauelewi ishara za kurudi kwa Yesu. Nataka nikwambie majira ya kurudi kwa Yesu yamekwisha kukamilika, yamekwisha kutimia. Katika Ufunuo 12 na ule mstari wa 12, msomaji wangu nisomee tunapoenda kumaliza katika somo hili. Huenda kuna mtu mmoja ambaye yuko hapa ambaye anayesema, mpendwa, nimekubali kugeuka, maana ishara zote za kurudi kwa Yesu zimekamilika. Maana mfalme wa ulimwengu tena anakuja, mfalme wa dunia anakuja tena, kuja kuhukumu ulimwengu huu, kuja kuhukumu Makata, anakuja kuhukumu hapa mama, hapa maeneo haya, anakuja kuhukumu watu hapa. Wapendwa, nataka nikwambie, ni heri kusalimisha maisha yako. Yapo mambo mengi ambayo Yesu amenituma nije nikwambie ya kwamba muda sio mrefu Yesu anarudi. Kwa nini kijana ambaye uliyeko huko usimpokee Yesu abadilishe maisha yako kabla parapanda jalia, kabla parapanda jalia, uweze kuwa miongoni mwa wateule. Jioni ya leo Yesu anakuita. Hebu somaji, soma.